Je, ni kwa nini ni muhimu kuweka alama kwenye mayai au kuweka tarehe? Hili ni swali ambalo wamekuwa wananiuliza wafugaji wengi eti, je, tuweke tarehe ina umuhimu au tuweke tarehe wapi, tuandike na nini? Unaweza kutumia kitu chochote kuweka alama. Kwa mfano, unaweza kutumia makapeni, unaweza kutumia penseli, chochote kile ambacho kinaweza kaandika kwenye, lakini usiandikie kitu chenye mafuta au rangi ambayo ina harufu kali ambayo itamfanya kuku aweze kuyakataa mayai. Ni muhimu kuweka mayai tarehe kwanza kwa sababu itakusaidia hata wewe wakati unayahifadhi kujua ni mayai yapi yaanze kuatamiwa. Lakini pili, itakusaidia kujua zimefikia siku ya ngapi tangu kuku wako alipoanza kutaga. Kwa sababu si anakuwa na tarehe zake. Kwa mfano kuna tarehe 9 ya mwezi wa 9 tarehe 30, lakini unajua sasa tumefikia tarehe 4 mwezi wa 10. Kwa hiyo unajua ni siku ngapi hizo ambazo kuku wamekuwa wakitaga, ili wanapofunga wiki mbili uweze kuchukua yale mayai na kuweza kuyatotolesha. Lakini pia kuweka alama inakusaidia kujua ni kuku yupi anataga. Kwa mfano kama una idadi chache ya kuku ama kuna kuku mwatenga kulingana na mabanda, mwagawa kulingana na aina, itakusaidia pia kujua ni kuku wapi wanataga. Lakini hata wakati wa kutotolesha, tarehe itakusaidia kuona kuku huyo yai lake lilitagwa tarehe ngapi na kwa nini, na yai ambalo halijatotolewa tarehe, utarudi kwenye kitabu chako cha kumbukumbu na kuangalia tarehe hiyo kulitokea tatizo gani. Je, ilikuwa ni siku ambayo mliwabadilishia chakula au ni nini kingine kimetokea? Basi haya ndo mambo muhimu machache ambayo unatakiwa kuyajua wakati unahifadhi.